Gamondi ashtuka, awataja Wakongo, kambi ya noga Dar. Dakika 90 za mechi ya ugenini Al Merrikh ya Sudan na AS Otoho ya Congo Brazzaville zimemshtua kocha Miguel Gamondi, akalazimika kuongeza nguvu ya ziada kuelekea mchezo wa Jumamosi. Gamondi ameurudia mara kadhaa mchezo huo uliomalizika kwa sare bao 1-1 kwenye uwanja wa Stade Alphonse Massamba Debet pale Brazzaville. Baadaye mechi ya Rwanda ikamalizika kwa suluhu ambapo Merrikh wakapita. Kwenye ile ya ugenini walitupia fasta dakika ya pili na kubadilisha staili ya uchezaji kulinda ushindi. Lakini dakika ya 31 wenyeji wakajia kambani, ngoma ikaenda mapumziko kwa sare bao 1-1 na ikaisha hivyo. Sasa Gamondi amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba ameuangalia mchezo huo kwa umakini na kugundua ni tahadhari gani za kuchukua licha ya kwamba wana ushindi wa mabao 2-0 mkononi. Al Merrikh ambayo iliyowahi kuwauzia Simba beki Pascal Wawa ilitua hivi karibuni nchini kurudiana na Yanga kwenye uwanja Azam Complex jijini Dar es Salaam saa 1 usiku, huku swali kubwa la mashabiki lilikuwa ni staili ya uvaaji, kwani siku hiyo wameombwa na viongozi iendane na ya star wao Aziz Ki ambaye hupenda kupandisha bukta. Yanga imepania kulinda matokeo ya awali na kutinga makundi, kuweka rekodi kwa miaka 25. Kocha Gamondi ameshtukia pia kwamba kama wakipata matokeo kuanzia dakika ya 70 wataanza kupoteza muda. Alichogundua kingine ni kwamba wanapokuwa ugenini huwa wanacheza zaidi soka la kushambulia tofauti na inapokuwa nyumbani. Nafasi amekaa na wachezaji wake kuwapa mchongo wa kuwazima Wasudani hao pale Chamazi ambako Yanga italipia milioni 6 kuchezea hapo mechi hiyo. Gamondi amesema walishaukagua mkanda wa mchezo wa ugenini ambao Al Merrikh waliingia kwa kasi na kuwapa presha wenyeji na kufanikiwa kupata bao la mapema licha wenyeji kuchomoa. Gamondi ameona ni lazima afanye kitu mapema ili kupata matokeo mazuri nyumbani na hataki mbinu za Merrikh ziwaharibie siku. Amesema kwamba amewapanga mabeki na viungo wacheze dhidi ya Al Merrikh ambako kwao hakuna ligi kutokana na machafuko. Gamondi amewapa mazoezi makali mabeki wake na viungo jinsi ya kuongeza nidhamu ya mchezo, lakini kubwa akitaka pia timu yake itumie pia nafasi za haraka kuongezea mlima wa wapinzani wao, na kueleza kwamba katika mchezo huo wa Jumamosi atatumia mbinu tofauti na zile alizozitumia Kigali kwa kushinda mabao 2-0. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: tunatakiwa kuwa makini nao, bado mechi haijaisha kabisa. Tunajua mbinu zao wanapocheza ugenini. Ikitokea tukaona tumemaliza, tunaweza kukutana na mshtuko mkubwa. Tunatakiwa kubaki timamu, tukiishi na malengo ya kutafuta ushindi zaidi, amesema Gamondi na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, tunatakiwa tucheze kwa nidhamu kubwa ya mchezo. Tumefanya mazoezi mengi ambayo yatawapa ubora vijana. Haitakuwa mechi rahisi kabisa, kwani hata wao wanaweza kupata matokeo ambayo tumeyapata kule endapo tu tusipokuwa makini, amesema Gamondi. Yanga inahitaji sare au ushindi wowote au isifungwe zaidi ya bao moja kubaki salama, kubadilisha historia yao kwa kurejea tena ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Nahodha Bakari Mwamnyeto aliyekuwa anamuuguza baba yake amesharejea kambini sambamba na Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu ambaye Gamondi anajipanga kumtumia siku ya Jumamosi. Staa huyo hajaonekana uwanjani kipindi kirefu. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.